Asanteni sana.
Thank you very much. I've just come here for just a few words. The first thing I would like to tell you, ile kitu ya kwanza nataka kukueleza. Jamii wa Isiolo, tafadhaleni, wale akina mama wanasimama kiti ya diwani ama kiti ya bunge ama seneta, patieni hawa kura, wachanana na wanaume kidogo. Tumekubaliana hiyo, mi siogopi kusema. Tafadhaleni patiana kina mama viti, kama ni Lucy Moria, kama ni Fatuma Dulo, kama ni wale wanatafuta diwani, patieni kiti tuone pia watawale. Ya mwisho nataka Your Excellency the party leader, BUS, your Honorable Kiraitu Murungi, watu wa Isiolo wanaheshimu jamii wa Meru ya huko, ugatuzi ya Meru. Sisi ni mandugu, tunataka kusema vile mnaendelea huko mpaka national, sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi niliingia kwa BUS kwa sababu BUS ni wale BUS ni chama wa action oriented, na mimi nataka wafanyakazi vile nyinyi mnafanya. Nataka kuambia jamii yetu ya Isiolo pia, sisi wote tuingie BUS, tukue kitu kimoja na jamii ya Meru kwa sababu ya maendeleo. Mnaona hii barabara ya lami mingi inatoka Meru inaingia hapa Isiolo, ingine inatoka huko Meru mpaka Shab. Kwa nini tukue pamoja, tuingie kwa BUS, tuendeleshe maendeleo pamoja, hii barabara ya lami ifike huko Mati na Sericho. Hivyo ndio, that is why I'm entering BUS, ndio tufanye kazi pamoja mpaka national level. Na naomba jamii ya Meru na Isiolo, next time 2027 tunataka pia, kwa sababu hawa ni majority, 2 million people, tunataka pia waende State House. Mtu mmoja kutoka hapa Meru aende State House, pia sisi maendeleo itufike, devolution itufike vizuri. Ya mwisho, nataka wazee, sasa ninatoka, nataka wazee wetu wale wamekuja hapa leo wa Meru.